Zaidi ya makampuni 20 zikiwemo taasisi za serikali na binafsi zimejitokeza kuchangia na kufanikisha tamasha la utoaji wa tuzo za ubora wa taaluma katika elimu. Baadhi ya taasisi za serikali zilizochangia kufanikisha tamasha hilo ni pamoja na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, Shirika la Simu TTCL, Chama cha Walimu nchini CWT, Wakala wa Huduma za Misitu TFSA, Watumishi Housing Company pamoja na Shirika la Maendeleo ya Petroli TPDC. Aidha, taasisi za kifedha na makampuni binafsi pia yalijitokeza katika kufanikisha tamasha hili ni pamoja na DCB, Benki ya Watu wa Dar es Salaam, Diamond Trust Bank, Benki ya Watu wa India, Serena Hotel, shirika la usafirishaji la Sami pamoja na shirika la utangazaji nchini TBC. Kwa upande mwingine, shule kadhaa zilijitokeza kufanikisha tamasha hili lililofanyika mwishoni mwa wiki iliyopita. Baadhi ya shule hizo ni shule ya sekondari ya Shamsiye, shule za Feza, Al Muntazir, Baobab iliyopo mkoani Pwani. Zingine ni pamoja na shule ya wasichana ya Kanosa, Shaaban Robert na shule ya wavulana ya Azania. Mgeni rasmi katika tamasha hili alikuwa ni waziri wa nchi, ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Mheshimiwa Suleiman Jafo.